Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Alikuwa hajataka kuolewa bado, ameacha mtoto mmoja huyo hapo, mtoto wake hapo. Mauti ilimkuta alikuwa amekodi pikipiki. Sasa ile pikipiki haieleweki ilikuwaje, maana yake ilipiga breki akarushwa, kaenda kavunja ukuta na kichwa, ndo mauti ilimkutia. Tukutegemea ingekuwa hivi, ila tulipoanza msafara nikajua hii italeta fujo tu lazima, sababu tunajua wa vijana wa porini huko Mererani, hii listi yote ya Mererani.
Napenda kukazia kwamba sio sisi tu, huu msiba kwa kweli ni mzito sana na unatuuma na unatugusa sana, ila naomba kwa wengine wasithubutu kuambatana na hao vijana.
Vijana kwanza wamemsindikiza mpendwa wao na ambaye alikuwa anaishi nao, na ukifata kanuni za hao vijana wanasema hakuna la mama ambaye anaweza kaumudu akakaa na watu maskini kama sisi na watu vichaa kama sisi, lakini aliweza kujumuika na sisi na alifanya kazi na alitupenda hata kama tuko mbuguni tukisema tuna ukosefu wa nauli, maana ni watu ambao hata mwenyewe nilikuwa karibu na nawafahamu, wanajua mimi ni shangazi wote hao. Kwa hiyo unakuta wanakuja pale wanasema hivi, ni mtu ambaye tukiomba hata nauli tumekwama kule porini, huwa yuko tayari kutusaidia.
Ni mkarimu, ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuishi na watu. Nadhani nyinyi wenyewe mnaona jinsi watu wamejitokeza kwa wingi. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda kujali shida ya mtu mwingine.
Nao vijana wa kikundi cha Mdudu wanaeleza kwa uchungu jinsi walivyofikwa na msiba huo na jinsi gani walivyokuwa karibu na mwanadada huyo Emakulata enzi za uhai wake.
Kwa kweli msiba huu umetusikitisha sana kwa sababu ni mdogo wetu, tumeishi naye vizuri tu hapo mtaani, na taarifa za kifo chake kwa kweli zimehuzunisha, na alikuwa ni mtu wa watu. Kama unavyoona leo watu wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuja kumuhifadhi.
Ni mtu pisi sana ndugu yetu, rafiki yetu. Kiukweli yani inasikitisha. Unavyoona hivi sio kwamba ni fujo, sio kwamba ni vipi, ni kwamba ni upendo wa dhati kwa watu.
Asante baba.
Ndio maana unaona fujo yote hivi nini, sio kwamba ni fujo, watu wanaumia maana kutegemea kitu kilichotokea kwa wakati huu. Lakini tunamshukuru Mungu maana yote ni mipango ya Mungu.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.